Naomba tumkaribishe Mheshimiwa Diwani wa kata ya Shume ili aje kumkaribisha Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge wa viti maalum, ili atoe salamu. Karibu Mheshimiwa Diwani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, aliyekuwa anatambulisha wageni alisema kuwa mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge baada ya muda anatakiwa aondoke aende kule Dodoma kwa ajili ya kazi za bunge. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii bila kupoteza muda, apelekewe maiki pale atoe salamu, ndio taratibu nyingine ziendelee. Naomba yule.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mudir, Mheshimiwa Sheikh Yusuf na Sheikh Abdalla, Waheshimiwa mashehe, maalim na viongozi wote wa dini na serikali mliopo, Mheshimiwa Diwani, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotambulishwa, naitwa Husna Sekiboko, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, lakini mtoto wenu kutoka kijiji cha Lukozi. Kabla sijatoa salamu zangu, naomba nitumie fursa hii kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mudir, kusimama mbele yako ni heshima kubwa, lakini kusimama mbele ya umati huu nahemewa, sijui niseme nini, lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha nanyi siku ya leo na kunipa fursa walau ya kuongea kidogo kwa ajili ya Mungu wetu, kwa ajili ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mudir, nilipewa taarifa kama siku 4 au 5 kwamba kunafanyika hapa maulidi, lakini vile vile kutakuwa na harambee ya ujenzi wa msikiti. Lakini kabla ya kuja hapa nilikwenda Tanga kwa ajili ya mapokezi wa Mwenge wa Uhuru, na nilipata kukutana na kiongozi wetu wa mkoa ambaye ni mgeni kabisa na bado hajafika katika maeneo haya, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Malima. Nilimpa taarifa kwamba nakuja huku, lakini lengo langu ni kuhudhuria maulidi, lakini vile vile kushiriki harambee ya ujenzi wa msikiti. Aliniambia, Mheshimiwa mbunge, sijajiandaa, lakini naomba uchukue shilingi 200,000 hii ukantolee sadaka hii kwa wenzangu wa Mavumo, basi inshallah nikijaliwa nitatoa zaidi. Kwa mbele yako Mheshimiwa Mudir, ninayo sadaka ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Adam Malima. Ni mkuu wa mkoa mpya, hajamaliza hata wiki kwenye mkoa wetu, lakini ameguswa na ametoa alichokuwa nacho muda huo, amenikabidhi niwaletee. Lakini Mheshimiwa Mudir, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ndugu yetu Rashid Abdalla Shangazi ameniambia nimtolee salamu kwa ndugu zetu Waislamu na wasio Waislamu hapa Mavumo kwamba yuko pamoja nanyi kadri Mwenyezi Mungu atakavyomjalia, naye ataleta sadaka yake, ataleta michango yake katika ujenzi wa msikiti huu. Kwa hivyo katika dua zenu mumguse na yeye ili aweze kusaidia, aweze kutoa hiyo ibada yake ya sadaka kwa ajili ya ujenzi wa msikiti inshallah. Mheshimiwa Mudir, mimi hapa ni nyumbani na Ningependa kushiriki katika mambo mengi, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi binafsi nitachangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti huu wa Mavumo, na insha Allah Mwenyezi Mungu akinipa fursa zaidi nitaendelea kuchangia mpaka pale msikiti wetu utakapokamilika insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijarudisha hii microphone kwa uongozi, naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu pia kutoa sadaka iliyo njema. Na sadaka iliyo njema ni katika kile unachokipenda zaidi, katika lile fungu ambalo unaliona kwako ni bora zaidi. Ndugu zangu, tulitoa hilo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah, kwa ajili ya rehema zake duniani na kesho akhera. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu na viongozi wangu wa dini, naomba tuendelee kuiombea nchi yetu, iendelee kuwa nchi ya amani, iendelee kuwa nchi ya upendo. Naomba sana tumuombee rais wetu, mama yetu na ndugu yetu kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan. Tumuombee sana, ni mwenzetu na ameonesha ana uwezo wa kuisaidia nchi yetu, na kila ambapo tumepita sisi wenzenu ambao tunanusanusa shughuli ambazo anazifanya Mama Samia, anazifanya kwa uoga na hofu ya Mungu, na anazifanya kwa huruma na upendo mkubwa. Insha Allah, katika dua zenu tuendelee kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ili tuweze kupata baraka nyingi katika nchi yetu, lakini tuweze kupata fursa ya kuendelea kufanya ibada katika mazingira ya amani yenye utulivu na upendo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Viongozi wetu wanasema mheshimiwa amefanya uungwana wa ajabu sana, hatukuzoea hivi. Kwa hiyo tupate hata dakika mbili tu za kumwombea Mungu.
Inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake, amsimamie katika kazi zake, amwepushe na hasadi, amwepushe na kila lile ambalo ni shari kwake, na alilete karibu yake kila lililo kheri kwake, na kila lile analolikusudia Mwenyezi Mungu amtimizie, na analoliogopa Mwenyezi Mungu amwepushie, na ampe kheri katika dunia na akhera, amwafikishe juu ya amali za kheri na azikubali, ampe husnul khatima. Al-Fatiha anna Allah yaftahu bi khair wa yakhtim bi khair wa yaj'aluna wa iyyakum min ahli al-khair wa yuti kulla sa'ilin ma sa'al wa kulla amilin ma amal wa yarzuquna wa iyyakum min rizqihi al-halali wa yubariku lana wa lakum fil ahli wal mal wal iyali wa yakfina wa iyyakum sharra ma ta'ti bihi al-ayyam wal layali wa yarzuquna wa iyyakum kamal al-yaqin wa kamal al-istiqama wa kamal al-khashya wa kamal al-mutaba'a wa kamal husn al-khatima wa yaj'alu jam'ana hadha jam'an marhum wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sum wa la yaj'alu fina wala minna wala ma'ana wala fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam shaqiyan wala mahrum. Ala hadhihi an-niyat wa kulli niyatin salihatin nawaha ibadullahi salihun wa nawainaha nahnu al-hadirin wa ila hadratin nabii sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma ya Rabbi anta mudhillu liljabbarin shadidul batshi alim al-akhadh al-azim nasaluka bismika alladhi khada'at lahu an-nawasi wa anzalta bihi min as-sayasi wa qadhafta bihi ru'ba fi qulubi a'da'i an tumiddaha biraqiqati min raqaiqi asma'ika al-husna tasra fi a'dha'iha al-kulliyata wal-juz'iyya hatta tatamakkana min fi'li ma turidu liman yurid fala yasilu ilayha ayu dhalim min adh-dhalimina bisu'in wala yastu 'alayha ayu mutakabbirin min al-mutakabbirin bijawri. Allahumma atmis, Allahumma atmis, Allahumma atmis bifadlika kulla aduwwi min a'daiha ya karim ya halim واحفظها اللهم رب العالمين كما حفظت الروح في الجسد. اللهم لا تصل إليها أي نوع من أنواع العداوة من مشارق الأرض ومغاربها، وبارك لها في كل حين وزمان، وبارك لها في كل حين وزمان، وارزقها إلهنا كمال المتابعة وكمال اليقين، وجعلها اللهم رب العالمين من الصديقات يا كريم يا كريم يا حليم، مؤمنات قانتات بفضلك يا الله. صلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wasallam.
Mwenyezi Mungu atupe mazingatio inshallah. Leo kumewekwa jiwe la msingi hapa na kuna wenzetu hawa wamechukua habari, itaonekana huko katika mitandao kama ilivyosemwa. Sasa ni muhimu watu wakajua hapa ni wapi. Jiwe la msingi lilowekwa ni msikiti wa Mavumo, Mavumo iliyoko kata ya Shume, kata ya Shume, jimbo la Mlalo, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Bwana Semugwao, nadhani itakuwa imeeleweka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Iya bwana mitambo.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. La ilaha illa Allah wallahu akbar wallahu akbar walillahi.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma rabbi nas'aluka bihaulika wa judika wa karamika.
Amin.
Wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nasaluka Allahumma rabbi an tubarika amrana hadha wa an taj'al lana makhraja. Allahumma waffiqna ilahana bithabat. Ya hakim ya khabir ya sami alim ya wahidul ahad fardu samad. Taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi.
Pesa kwako. Kwangu zote za kwangu. Zote hapo juu. Kisha bado endelea hapo.
Kwa kule